Na hiyo safari yake inaweza kuwa lini?
Bado sijajua, ila nadhani inaweza kuwa ndani ya wiki hii.
Ni sawa. Lakini pia unapaswa kujua kila hatua anayofanya. Maana kama tusipokuwa na uhakika na hili, basi kazi yetu inaweza kuwa ngumu sana.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ila kuna kitu unapaswa ufanye kabla Kakoso hajaondoka.
Kipi hicho?
Unatakiwa ufuatilie mwanasheria wa kampuni yenu, ujue ni nani, ili na sisi tujue tunakabiliana naye vipi.
Namfahamu, anaitwa Chibu.
Mbwela, leo kuna hali kidogo imenishtua. Na wewe ni mtu wangu wa karibu, hivyo nikaona sina budi kushare na wewe. Huenda kuna lolote ukawa unalijua.
Ni jambo lipi hilo?
Jana ulikuwa unazungumza na Maureen kwenye simu, yaani ulikuwa ukiongea naye na akikulalamikia.
Mimi? Hapana. Unajua nina muda sana sijaonana na Maureen wala kuwasiliana pia. Kwani yeye amekwambia kama amewasiliana na mimi?
Kuna hali kidogo kama ya sintofahamu, ndio maana nikakuuliza ili niweze kujua.
Ni ipi hiyo?
Kwa inavyoonekana Maureen atakuwa anachepuka, yaani namaanisha kuna mwanaume atakuwa anatembea naye.
Kwa nini nahisi hivyo?
Jana nilimsikia akiongea kwenye simu na huyo mwanaume, na inavyoonekana ni kama vile hawako sawa. Alikuwa akimlalamikia na neno lake kubwa alikuwa akizungumza kwamba anampenda.
Kwa hiyo ukupata nafasi ya kumuuliza kuwa nani alikuwa anazungumza naye?
Hapana, sikufanya hivyo. Unajua nini Mbwela? Siku zote unapopata na jambo lolote haupasi kufanya maamuzi ikiwa bado una hasira, na ndio maana sikutaka kufanya hivyo.
Ni kweli. Sasa plani yako ni ipi hapo?
Kuna jambo ambalo nahitaji kulifanya, nadhani likikamilika litanipa majibu rasmi. Kuna mtu nimempa kazi ya kumtrack mke wangu ili niweze kujua ni nani ambaye anakuwa anawasiliana naye. Nadhani hii inaweza ikanipa majibu ya kujua ni mtu gani ambaye anatembea naye.
Hiyo ni nzuri, tena nzuri sana. Inaweza ikakusaidia kumjua huyo mtu. Lakini vipi kama utakuja kugundua ukweli kuwa ana huyo mwanaume? Kitu gani kitafuata?
Mbona majibu ya hilo swali lako ni baada ya kupata uhakika, ila kwa sasa sina majibu rasmi.
Hivi ulishawahi kukaa chini na kufikiria labda ni nini kitakukuta iwapo utatoa siri ya mtu ambaye inaweza kugharimu maisha yake?
Hilo swali pia naweza nikakuuliza wewe. Hivi kabla hujaolewa ulishawahi kuwaza kwamba utapewa adhabu gani na mumeo pindi akijua unatoka nje ya ndoa?
Wanda, swali huwa halijibiwi kwa swali. Na naona siku hizi una kiburi sana humu ndani. Au tunachangia mume?
He? Mimi na wewe tushie mume. Kwa mume gani labda? Huyo mume wako hana sifa hizo bwana we. Angekuwa na hizo sifa, unadhani wewe ungetoka nje ya ndoa? Haina haja ya kushtuka. Ukweli ndio huo.
Hivi ni nini hasa kinakupa jeuri humu ndani? Na ni nini kinafanya tunaishi kama mtu na mke mwenzie?
Kwanza naomba utengue hiyo kauli. Mimi siwezi kuwa mke mwenzio bwana. Mumeo hana hizo sifa. Ila kidogo naweza kuwa mke mwenza kwa Mbwela. Sasa sikia. Nakupa masaa 11 unionge milioni 1. Hiyo ni kunifunga mdomo. La sivyo, usiku ukifika, mumeo akirudi atajua kila kitu kwamba wewe unatembea na Mbwela.
Sawa. Lakini kimsingi yuko ni kunifanya mimi nifanye kazi kinyume na kiapo cha kazi yangu. Na sidhani kama ni jambo sahihi. Na hata hivyo bado sijaona sababu ya msingi ambayo itanifanya mimi nifanye hivyo.
Hata sisi pia tunalifahamu hilo. Na ndio maana tukaomba meeting ili tuweze kulipanga ili tuliweke sawa.
Hiyo nzuri sana hiyo. Lakini kwa nini tusingefuata sheria na utaratibu ikiwa kweli mna dhamira ya kufanya kazi na hiyo kampuni?
Upo sahihi Bwana Chibu. Upo sahihi sana. Lakini nilikuwa nahitaji nikukumbushe kitu, huenda utakuwa umesahau. Ila kabla sijakukumbusha, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Yeah, sure.
Hivi mara ya mwisho kuwasaidia wazazi wako msaada wa kipesa ilikuwa ni lini? Na ilikuwa ni kiasi gani?
Ni kama miezi miwili hivi iliyopita. Na niliwapatia kiasi cha pesa shilingi 170,000. Kwa nini umeuliza swali kama hilo? That's the issue between me and my family.
Sina maana mbaya kukuuliza hilo swali. Nilikuwa nahitaji kujua tu nikukumbushe kitu. Hivi Bwana Chibu, 170,000 kwa miezi miwili kuwasaidia wazazi, unaona iko sawa hiyo? Unajua Bwana Chibu, wazazi wametumia gharama kubwa sana kukusomesha. Na lengo la kukusomesha ili uje uwasaidie. Sasa wewe unahisi mshahara wako unaweza kweli ukawasaidia wazazi na kujikimu katika maisha yako?
Bwana Chibu, labda nikwambie kitu kimoja tu. Katika ulimwengu wa sasa, haki ukiiweka mbele, never hutoka uje ufanikiwe hata siku moja. Hem, fungua moyo, tufanye biashara na tulikamilishe hili.
Vipi? Mbona kama mlikuwa mnabishana, kuna nini?
Hapana. Nilikuwa naongea naye tu kuhusu kumsimamisha kazi. Na nimemwambia kwa sasa nataka nianze kumpikia mume wangu. Lakini alichoniambia,
Amekujibu vipi?
inaonekana ana matatizo makubwa sana katika familia yake. Na kama tukimsimamisha kazi anaweza kupata shida sana. Mimi nilikuwa naomba tu kwa kipindi hiki tumwache. Kweli mume wangu anaonekana yeye ndo msaada katika familia yao. Vipi kama tukimfukuza kazi kwa hiki kipindi, familia yake itakuwa katika hali gani?
Maureen, naona unajisahau sana, sio?
Kivipi tena mume wangu?
Ina maana umesahau kuwa zamana yako ni yeye kutoka hapa. Alafu wewe unakuja na huruma kuhusu juu ya maisha yake. Sasa sikiliza, ipo hivi. Wewe si unamuonea huruma? Basi wewe itabidi utoke hapa. Alafu yeye ataendelea kubaki badala yako.
Najua huna sifa za wanaume, ila usizipoteze zote basi, hata ambazo zipo ndani ya uwezo wako. Hizo hasira hizo unazozitumia kuniangalia, ungezitumia kunifukuza na sio kuniogopa. Unanitumia mwanamke mwenzangu.
Ndugu yangu, kuna jambo nataka kulijua kutoka kwako, na hili jambo nilitaka nikuulize mwanzo, lakini nikaona si busara.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu mwanamke wako Wanda.
Wanda amefanya nini tena?
Hakuna alichokifanya, ila kama utakuwa na lengo la kumuoa yule mwanamke, basi mimi nakushauri usimuoe, kwa sababu yule sio mwanamke wa kuoa.
Nasema hivi, najua kuwa sio vizuri, lakini ukweli kwamba wewe ni jamaa yangu, kwa hiyo kukushauri ni jukumu langu pia.
Nimekuuliza amefanya nini, unadai hajafanya lolote. Hujatoa sababu zozote. Ila unasema hafai kuwa mke. Unahisi upo sahihi?
Wanda ni malaya, tena malaya haswa. Maana ukimwona mwanamke ambaye anamfuata mwanaume moja kwa moja na kumwambia hisia zake, basi amini kuwa huyo mwanamke sio mwanamke sahihi wa kumuoa.
Wanda huyo huyo, yaani amtongoze mwanaume au umemfananisha?
Bro, mimi simfananishi Wanda, namjua. Lakini subiri muda ukifika utaelewa nini namaanisha.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na majibu yako ndio yatafanya niamue uamuzi gani.
Ni jambo gani hilo na maamuzi gani ambayo utayachukua?
Swala la maamuzi gani nataka kuchukua, hilo utalijua baada ya majibu yako.
Sawa, nakusikiliza.
Nahitaji kujua baada ya majibu yako ya kwamba sina makubaliano yoyote na wewe, na tulichokuwa tunakifanya siku ile ilikuwa ni matakwa yangu na sio ya kwako. Je, ni nini msimamo wako mpaka sasa?
Maureen, mimi sioni sababu ya hichi tunachokifanya mimi na wewe, kwa sababu naona kama hatari hapa mbele yetu. Hebu tukiache kwanza hichi kitu.
Hatari mbele yetu? Hivi mpango wa wewe na Kakoso juu yangu nao utakufa, au wa mimi na wewe tu ndio utakufa, ila kwako na Kakoso unaendelea, si ndio? Sasa sikiliza, kama mpango wangu wa mimi na wewe utakufa, basi naomba na ule mpango wako wa wewe na Kakoso ufe pia. Ukija ukajichanganya ukaingia mle ndani, basi ujue hiyo ndio itakuwa siku ya kifo chako.
Sikiza Maureen, nikwambie kitu. Hivi unajua kama mumeo ana mpango wa kutrack simu yako? Na hii imetokea kuwa baada pale wewe alipokukuta unaongea na simu. Vipi akija akigundua kuwa mimi na wewe ndio ambao tulikuwa tukiongea katika hiyo simu? Huoni kama itakuwa ni hatari kwetu?